Nipende kumpa nafasi Dr. tafadhali sana Kibona, wasani wako utoe ujumbe wako kwa Pioneer tafadhali, karibu sana. Tumpigie makofi mengi, makofi mengi. Asante, karibu sana Dr.
Asante, nashukuru. Shalom majeshi ya Pai, shalom. Shalom majeshi ya Pai, shalom. Mwaka 1815 baraza liliketi Verona, wakaketi Chile, wakaketi Vienna. Katika ajenda tano zilizozungumzwa, mojawapo ilikuwa kutengeneza pesa za noti, pesa za makaratasi. Mwanaharakati ndugu yangu, rafiki yangu, alichokiongea huko nyuma, zama za mawe na pesa na nini, Abdalla na aliyefuatia, ndivyo dunia ilivyoishi tulikotoka. Nianze walipoishia mwaka huo 1815 kuja leo. Dunia iliona yale mawe mawe na vile vyuma ni vizito, havibebeki, wakawaza pesa za makaratasi. Mnapoingia kwenye wallet binafsi za kawaida tulizojifungulia binafsi huko angani, kama Trust Wallet, kama MetaMask Wallet, kama Binance, zote hizo, lakini za Web 3, web ya tatu, zilizo katika mfumo huru decentralized, kutoka kwenye huu ulio na mtukati wa centralized ulioko benki mbalimbali. Unapotoa hela anakuchungulia mtu fulani, anaona mambo yanaenda vizuri. Ukipoteza password anakusaidia. Sasa ile ni centralized. Sasa hii ya tatu, Web 3, iliyozaliwa kutoka hii ya pili ya centralized yenye mtukati. Hapa katikati ukiingia, kuna kauli moja mnaitumia sana, inasema hizi fiat au fiat money, pesa za makaratasi, unapozigeuza kutoka dijitale ije noti, kuna mlolongo uko OKX wallet, kuna mlolongo wa kubadilisha uko kule Binance. Ukiwa Marekani hawataki utumie Binance mama, unaingia una switch kwenye Binance US. Zinafanana tabia, zinatuambia safari ya dunia inakokwenda. Kifupi kilichoko pale ndani zinatoa taarifa kuwa kumbe hata noti mwisho wake ulikuwa umekusudiwa. Ukija hautaomba ridhaa kwamba na pesa nyingi mno umerundika. Haujui, ni kufilisika. Waliokuwa wanatumia mikanda ya sinema za zamani kwenye maukumbi mnawajua, ilibidi waitupe waingie kwenye mikanda ya VHS. Nao na deki zake vilidoda, ilibidi wavitupe waingie kwenye VCD na zile kanda ndogo za CD. Cha ajabu vilidoda, hata kama unauza madeki ya DVD yanakukalia, watu wanahama wanaingia kwenye flash. Safari imeendelea hivyo. Sasa hivi tunataka kuondoka kwenye flash, tunaingia kwa hii generation ya sita iliyosababisha na corona mwaka juzi hiyo miaka 2019. Sasa hii itakuwa na uhuru fulani wa internet ambao hakuna cha kunyonya nyonya vitu kaone nyumbani kwa kuwa internet hakuna. Sasa hivi ni online moja kwa moja, masuala ya information yatakuwa yamekamilika kote. Haya mambo yanalazimisha pesa ya zamani ishindwe kufanya kazi kwa kizazi kipya. Mpango ukawekwa, lazima pesa za makaratasi nazo ziondoke. Hawajaanza kusema peupe, kila nchi inamiliki, na hawatatuambia tarehe fulani, kwa sababu kila nchi inategemea uchumi wake hapo. Maandalizi ya kuziandaa nchi zitumbukie kwenye sarafu ya mtandaoni yalianza hapo nyuma. Ndio maana hata M-Pesa iligunduliwa hapo Nairobi. Ni kutuzoeza.
Kuna siku nina haraka zangu, nimetoka kuona makombora yanayorushwa kule angani yako pale Orlando, Florida, na kwenda upande wa Michigan. Nikafika eneo na hangaika, mfuko wenyewe ulibana, natoa hela haitoki haraka. Yule mzungu akaniambia, "Why are you walking with money in the pocket?" Nikasema, Afrika zikituna we mtu kwenye mfuko. Ilibidi wacheke. Wakasema siku hizi ni kadi, ni kuswapu, mambo ya online na mengine mengine. Nikasema mlishafika nyie, ila kwa kuwa huwa mnavuta watu tuende, tutakuja na sisi. Nikaishia hapo, nakimbia kwenda hapo kufanya cheki ni begi langu niondoke. Tulikuwa uwanja wa ndege. Wenzetu walishapiga hatua hata kwa kadi hizi, hawatembei na pesa. Ninachomaanisha ni kwamba hii Pi imeleta madhara tayari, hayana kurudi nyuma. Tunakokwenda kuna watu watajikuta wana pesa za makaratasi hizo nchi, kwa kuwa walikuwa wagumu kujifunza, kufuatilia, hawakwenda na ule muda wabadilike, walibaki na mizigo. Ile mizigo ilikuwa hasara. Ili kuimiliki sarafu ijayo, utamaliza masanduku ya pesa zako zote ili upate sarafu moja. Kuna maeneo hutapenya, hutajumua mzigo kama taifa mpaka uwe na kile wanachotaka. Na hasa wanapoona uchumi unataka kushuka, kila mtu anamiliki karatasi lake. Tufanyeje karatasi lote liwe la aina moja? Hapa ndipo hawatajali nchi gani na hela nyingi tuihurumie. Mfagio utapita wa levo moja na wote tutajikuta tumenyoka kwenye mstari unaotakiwa. Ukisikia New Millennium, ukisikia globalization, ukisikia regionalization, katika kitabu fulani kikubwa kiliandaliwa huko kinaitwa Trilateral, wengine wanakiita Power Zone, kipindi wanaunganisha mataifa ya Ulaya, ambapo sasa hata sarafu ya Ulaya, hotuba zake wanapai mlirushiana sana mwaka juzi, akizielezea yule anayesimamia CBDC, ile Central Bank of Digital Currency za kule kwenye muungano wa Euro, nchi za Schengen. Walishakwenda, wako mbele. Kwa nini wana match? Wanajua huenda sarafu yao ikawa na watu wengi duniani, ikawa ndio ya kutumika dunia nzima. Cha ajabu, ina mipaka. Kila nchi imetoa sarafu, labda itachukua nafasi, ina mipaka. Sarafu iliyochukua sifa, iliyochukua vigezo, ikafaulu kupasi makabila, mataifa na lugha na jamaa, halafu akaipokea kwa moyo bila upinzani, ni Pi Network. Imevuka viunzi vyote. Wanachelea kusema kwenye vikao vyao. Inaonyesha pesa itakayounganisha ulimwengu haitakuwa nje ya Pi Network. Kwa sababu mtu akiuliza habari za sarafu fiche anakuambia Pi, anakuambia Pi. Ukisema sio Pi, si sarafu za mtandaoni ni nyingi, anasema sizijui zaidi ya Pi. Uliza nchi mbalimbali, Pi imechukua nafasi kubwa. Mheshimiwa Abdalla, hii nayo itafanya kazi, na hapa tuko kazini. Na wewe weka hapo mezani, maana zinafanya kazi meza kuu. Weka hapo. Kama Pi inajulikana hivyo kwa Wandali, Wakinga, Karubare, Ndebele, Wazuru, Wanyakyusa, Wapare, nani, Wajaruo, uhame, Wahindi, Wachina, uende kila mahali, makabila duniani. Yaani Pi haina shida kuhusu itikadi za dini, inakubaliana na wanasiasa wote. Tumeitwa waanzilishi. Neno mwanzilishi ni yule aliyeanzisha jambo jipya litakaloleta mapinduzi ya dunia nzima. Kama sisi ni waanzilishi, aliyekwisha kuongea hapa, tahadhari inayotakiwa tujilinde namna gani?
Ni mitandao ya exchange. OKX imeshajisajili, Bitget wallet imeshajisajili, Binance iko kufanya vote huko ijisajili. Sio Pi kwenda kusajiliwa kwao. Mitandao mingi unapotengeneza sarafu, wewe unatakiwa ukaombe usajili kwenye zile exchange, kisha wakuangalie, wakupembue unafaa au hufai, kilo zako ni nzito au nyepesi, wakupangie bei. Kwenye Pi wameomba wao, wakapiga magoti wao, wakaomba form wajaze KYC yao inayoitwa KYB. Sisi tunajaza KYC, wao wanajaza KYB. Lakini maneno ya huyu GCV ambassador yatakuwa na nguvu zaidi kama tutayaelewa, kwa sababu pamoja na Pi Core Team kuwapa masharti namna ya kuwatendea wanapai duniani, kwa kuwa wao wamekubali kujisajili, kutii masharti na miongozo ya bei ya Pi. Wao sio malaika. Bado Pi zitaliwa, zitaibiwa, zitakwanguliwa. Kwa hiyo usalama mwana Pi si salama kutumbukia huko haraka kuhamisha Pi zako. Kaa uchungulie kwanza, uzitazame kwanza hesabu, uone tahadhari zote, na kama unaingiza megua kana kwamba hujawahi kuwa na Pi, ila una vipande vipande vya Pi, uburuze kipande cha ukucha wa Pi ndicho peleke kule. Ukiona kile kiupande kiukucha chake kina nguvu ya kununua uwanja, ndipo jue exchange hii naweza kuisukumia hata robo Pi. Ukisukuma mzigo wako wote, wakakupa dola 20,000, dola 12,000, dola 30,000, ukweli kwako ni milioni 50, unaona uko wako wote utaununua. Kumbe kwa Pi Network ambayo ni milioni 800, kwa hii GCV tuliyoipitisha mwaka juzi mkutano China, mwaka jana mkutano China, GCV Global Consensus Value ukapita na ukaunganishwa kwenye ule mtandao wa blockchain ya Stellar, Stellar Consensus Protocol ukakubalika. Ukiingia ndani ya vyumba vya siri kwenye Kosasi, kwa kina Kosasi huko, wanachokipitisha wao kwenye vikao vyao ni 314,159. Ulishapita. Alafu leo kwa kuwa tuna njaa, tumelala na njaa, tumekunywa uji, umekaanga mahindi nyumbani kwako usiku kucha. Sasa ikatokea Pi uiuze yote kwa dola 5,000. Unaona dola 5,000 ni ngapi? Si milioni 13. Niliwahi shika milioni 13. Unaeleza miradi ya miwa, unasema nitajumua mandazi, utajumua hadi maharagwe, utajumua ndizi upeleke Kariakoo, unaona una hela. Hiki ndicho wamekifikiria wenye exchange nyingi, kukwapua Pi kwa weusi, maana wana uhitaji, wana njaa, wanahitaji kula. Kwa hivyo wapelekeeni hizo hela, alafu tukaushe Pi. Kisha kilichosikika Marekani, Pi itashuti mpaka milioni 1 kwa Pi moja, kitafuata huku hatuna kitu. Ukienda kumaini ili uipate, maana ulizoea kumaini na zilikusikia, zinazaliwa 3 kwa siku, 4 kwa siku. Safari hii ni kwa wiki kamoja, na baada ya uzinduzi itakuwa mwezi na nusu kamoja, baadaye itakuwa miezi 11 kamoja, baadaye ile ya 0 0 0 0 1, maana yake utamaini miaka 112 ndio upate Pi moja. Kunazidi kufungwa. Wao wamesoma, wanajua.